Bwana huyu ni Uchebe wa Yanga, jana wameweza kupata ngao ya jamii kwa msimu tena mwingine, kuwafunga mara sita mfululizo watani wake Simba. Bwana, jana mlikuwa bora sehemu gani?
So tulikuwa bora sehemu gani? Kila sehemu tulikuwa bora.
Ndio.
Kwanza water save bora sana za Djigui Diarra zilikuwa ambazo kila mtu anatoka pale anashangaa kwamba tunavyosema tuna goalkeeper wa kimataifa. Diarra jana amedhibitisha.
Ndio.
Alifanya saving ambayo kila mtu hakuitegemea. Kibu Denis.
Dennis.
Kibu Denis alifanya water save ya Shabu nani yule unamuita Hamza, umenielewa?
Hamza.
Ile ya kichwa bado haikutosha ya Kapombe, tunaita what save, water save. Yani ni clean sheet ambayo yani ni save ambayo tunaita extraordinary save alizozifanya Djigui Diarra. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumza Yanga tuna kila idara iko safi, ndio moja tunazungumza kuanzia goalkeeper, beki, viungo, washambuliaji. Washambuliaji walifanya kazi yao wakaweka goli Pacome Zouzoua, na ndio maana walianza kumuimba.
Ndio.
Msimu ulivyoisha hakuwafunga tarehe 25 mwezi wa 6. Sasa aliwafunga penalty, si mnakumbuka?
Penalty ile. Tunakumbuka.
Wakaanza kuimba msimu aliyokuwa kwao watakuwa wakwetu na wakwetu watakuwa, wakasema Pacome, yani Pacome atoke kula wali nyama aende kula ugali maharage, ingewezekana wapi? Yani mwanamke mzuri, binti mzuri, amezaliwa Dar es Salaam, familia ya kitajiri, aende akaolewe Mbeya vijijini, ingewezekana?
Kwa nini Mbeya vijijini sasa?
Ingewezekana?
Kwenye mapenzi inawezekana.
Kwenye mapenzi
Haiwezekani.
Mapenzi yanavunja kila kitu Chebe.
inawezekana bwana.
Hatuseme ana nguvu vipi? Hatuseme ana nguvu vipi?
Ndio.
Ni neva. Kwa hiyo ingekuwa maajabu leo Pacome Zouzoua aache kuwepo kwenye klabu yenye thamani ya bilioni 100 aende kwenye milioni 2.
Ndio. Ndio.
Ingekuwa maajabu. Maajabu. Yaani yeye pia angehesabika moja wa wachezaji wa mikopo.
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo sisi kwanza lazima tujisifu kila idara, kuanzia wachezaji dakika 90 wako vizuri, benchi la ufundi liko vizuri, tena halicheki. Halicheki. Kazi yao ni kutuchekesha sisi tu. Tunakuja viongozi wako vizuri. Ndio maana tuliwafunga Simba kwa umoja wetu sisi Yanga.
Okay.
Tuliwafunga Simba kwa umoja wetu sisi Yanga.
Kwa moja
Tusingekuwa na umoja kama wao, uwezekana tungetoa sare.
Wanakwambia kocha haijui timu yake vizuri.
Nani?
Romain Folz.
Angekuwa haijui, sidhani kama angewafunga Simba.
Anafanya sabu kama anabahatisha hivi
Sio anabahatisha. Zile ni mbinu na mikakati namna ya kumuondoa kwenye game mpinzani.
Ndio.
Leo hii ninavyokuambia, Fadlu Davids ndio kocha pekee kwenye rekodi zangu Chebe Yanga kufungwa mara 4 mfululizo kwenye dabi na akaendelea kusalia kwenye timu.
Maajabu haya.
Haya maajabu. Hata waandishi hamuoni maajabu.
Mpira umekuwa.
Pinipini Kamara anafungwa mara 4 golikipa huyu. Manula alifungwa mara moja tu. Manula alifungwa mara moja tu, kakaa benchi mpaka leo.
mara moja. Lakini goli za kutosha.
Akaenda goli za kutosha mbona zinatokeaga? Kwani Yanga hatujaifungwa 5 na Simba?
Mshawahi kufungwa.
Kwani cha ajabu kipi? Tunachozungumza, Manula alifungwa mara moja na Yanga mpaka leo ameenda Azam.
Ndio.
Leo wanachobakia kumng'ang'ania Pinipini Kamara ni nini? Pinipini Kamara amewaloga Simba au Simba amelogwa na Pinipini Kamara?
Wewe unataka kusemaje?
Fadlu Davids pamoja na Pinipini Kamara kuna siri nzito iko. Haya ndio anayotupa wepesi Yanga na Simba bado halioni.
Lakini licha ya kufungwa hilo goli moja, tumeona save pia za maana kutoka kwa Pinpin Kamara mwenyewe.
Alifanya save gani? Ya nani?
Kuna save alizifanya pale.
Tulipopiga shoot on target hiyo hiyo ikajibu.
Hiyo hiyo sisi tunalenga pale pale.
Ya Pacome hujaiona mwana?
Alifanya.
Ah, ngoja kwanza. Ile ilikuwa nyepesi. Ilikuwa nyepesi. Pacome alipiga ile ya goli. Umenielewa? Yaani Yanga, yani wale washambuli, offside kivipi bwana?
Goli la offside ile.
Wewe kaangalia Messi alishafunga goli la mfumo ile. Umenielewa? Tuna kumbukumbu tunazo.
Messi alicheza. Ndio.
Umenielewa? Tunavyosema Yanga washambuliaji wao kama sniper. Unajua sniper analenga nani ya mbali. Kwa hiyo tukawa tunawachungulia, wanawachungulia Simba, wanawasogeza, wakaja wakawaweka. Hiyo hiyo moja ilikuwa inatosha.
La la la.
Na lile goli moja nataka niwaambie lina maana kubwa sana.
Ndio.
Ila Simba hawajajua. Ile goli moja
Maana kubwa.
La maana kubwa.
limeenda kuharibu mfumo mzima wa Simba msimu huu. Target za Simba zote zimeharibiwa na ile goli moja la jana.
Ndio.
Kama mimi nadanganya mtakuja kuniambia. Wanaenda sasa hivi kimataifa, wanaenda kupoteza. Wanacheza hapa, hawana mashabiki. Wanapoteza, wanatolewa. Wanakuja kwenye ligi, tunatoa training kwenye vilabu vingine namna gani ya kuifunga Simba.
Ndio.
Unaizungumzia Simba kwamba inaenda kufeli kimataifa, Simba ambayo imemaliza fainali msimu uliopita, nyie mkaishia makundi kabisa. Unapata wapi nguvu ya kusema kwamba Simba wanaenda kuishia mapema na nyie mnaenda kuendelea mbele?
Kwani Simba iliyocheza fainali ndio hii?
Wamefanya maboresho zaidi.
Simba iliyocheza fainali ndio hii?
Imeboreshwa.
Imeboreshwa kipi?
Maingizo mapya umeyaona?
Ngoja, ngoja. Yaani wewe leo hii ukisema Simba amefanya maboresho, sifa ya timu kubwa duniani, sifa kuto kuachia wachezaji wakubwa.
Ya timu kubwa. Unamzungumzia Zimbwe Junior.
Umenielewa? Timu kubwa duniani, sifa namba moja, mchezaji mkubwa haikuachii kirahisi. Na mchezaji mkubwa atolewe kwa mkopo. Naomba tuelewane hiyo. Umenielewa? Leo Mamelodi sio wajinga. Wana mipango ya kwenda kucheza tena kombe la dunia. Wangekuwa wanamuona Maema, wanamuona Rushaina wazuri, wangewatoa tena kwa mkopo kumpa Simba. Inawezekana?
Lakini moto wa Rushine umeuona Uchebe.
Hakuna. Kwani ile goli linafungwa yeye alikuwa wapi? Salilala chini.
Ndio maana wanasema offside.
Ngoja, offside kivipi? Mtu unapigwa mpira unapita hapa na lala. Alitaka dake.
Alizuiliwa. Kuna namna Pacome
Alizuiliwa na nani?
Alitaka adake jana ataka.
alimuadaa.
Aliyesababisha la goli sio Rushaina.
Kuna namna Pacome alimuadaa Rushine.
Ngoja, mimi niliwaambia mapema, niliwaambia Rushaina atamkaba Pacome. Niliwapa swali mapema. Rushaina atamkaba Pacome. Rushaina amesumbuliwa kidogo tu na Max Nzengeli. Kashuka chini. Ndio staili yake toka akiwa Mamelodi. Mamelodi akamwambia wewe hujui mpira. Tupishe, nenda kwenye vilabu ambavyo havijui mpira. Ameenda Simba. Haya, mnamsema nani? Neema.
Neo Maema.
Maema, unajua maana Maema ni?
Sio yale ya kuanika.
Ni Neema mtoto wa 20% aliyeimbiwa. Aliachwa ndani ya siku 8. Umenielewa? Yule kafanya nini cha ajabu? Haya, aliingia alifanya nini?
Hujaona zile eh?
Amefanya nini? Ana attempt. Mimi bora mimi ngoja kwanza nisifie tu mzawa.
Ilikuwa chupu chupu dakika za mwisho ile.
Niliyomuona mimi nikasema kweli huyu ana uchungu na Watanzania wenzio wanaolia. Selemani Mwalimu. Umenielewa? Selemani Mwalimu alionyesha kiasi gani anaumia kwamba mashabiki wa Simba wanalia, labda bebe ule msiba, lakini ilishindikana. Ukiniambia Maema hamna kitu. Ukiniambia nani Rushaina hamna kitu. Umenielewa?
Ndio.
Aliyetaka kurudisha uhai Selemani Mwalimu, napo akaona hii ngumu, ikashindikana mbele ya Yanga.
Ikashindikana.
Jobo anamwambia dogo, tulia, kutoka kwako kwa mkopo kule Wydad, baada ya kuchemka usije kutuonyesha sisi. Wakawa anamgeuza anavyotaka kama chipsi, kama chips ziko mle na flampeni. Kwa mimi nataka niwaambie Simba kasha feli.
Ndio.
Kasha.
Kufungwa na Young Africans hapo jana na kupoteza kombe la mwanzo kabisa wa msimu. Hii ina maana kwamba msimu mzima kwa Simba amefeli.
Kwani msimu uliopita alifungwa na Yanga hakufungwa kwenye ngao ya jamii? Alifungwa hakufungwa?
Unaweza ukafungwa na mambo akaenda vizuri kwa upande wako kwenye ligi.
Hakuna, hakuna. Wanasema dalili njema huonekana
Asubuhi.
Ukiona kuna moshi
Kuna fuka au
kuna moto. Umenielewa? Leo Simba mimi nawaambieni, focus yake sasa hivi imeshapotea. Malengo yake tumemharibia. Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi atafute kwa kujificha. Atafute wapi? Kwa kujificha. Kimataifa ameshaharibiwa. Nyota yake tutatembelea sisi. Nataka niseme leo,
nyota ya mashabiki ya nyota ya nini?
Nyota ile Simba aliyokuwa wanaitumia robo finali tunaenda kuitumia sisi Yanga.
Okay.
Hatuwaachi.
Hamwaachi.
Hatuwaachi. Yaani katika kitu ambacho mimi naombaga Mungu, vitu ninavyoviombaga mimi ni Mungu akimsaidia hivyo kuvibomoa ni Simba.
Uchebe, wanasema kwamba hamjamshinda Simba kwa sababu ya ubora wenu, bali mambo ya nje ya uwanja.
Mambo ya nje ya uwanja kama yanatufaa. Tena mimi nataka niseme hapa hapa, viongozi wa Yanga ongezeni ukatili.
Viongozi
wa Yanga ongezeni ukatili. Simba tunamlea mno. Kigoli kimoja hiki bado hakitoshi. Si Yanga viongozi, na kama mnanisikia Engineer Hersi, GSM, kama kuna majini sehemu yapo, yaleteni yatusaidie. Simba sisi natakiwa tuibomoe tunavyotaka. Kama kuna mganga ambaye yuko Yanga analipwa hela, aongezewe hela, ukatili uongezeke.
Subiri, kama kuna mganga
analipwa hela na Yanga, aongezewe hela, ukatili uongezeke. Huu ukatili hautoshi. Huu ukatili kidogo mno.
umekuwa kidogo
Tunapiga goli moja anatoka anaongea. Uongezeke ukatili. Yaani Simba tunapokutana na Yanga tuwe tunamfumua 5, 7 kuendelea. Tukate utepe kabisa. No kuzungumza dabi Yanga na Simba. Dabi tuwe tunazungumza labda mtu akupiga naye story Azam.
Naona mmechoka kufanya utani kwa Simba.
Tutaki utani na Simba.
Kufanya kweli sasa.
Mimi nataka niwaambieni. Mimi zamani kabla sijawa na ufahamu wa mpira, nilivyokuwa nasikia Yanga Simba, nilikuwa nafikiria kichwani mwangu Yanga ni mdudu gani, Simba ni mdudu gani? Mwisho nikaja nikaambiwa Simba anapatikana mbugani. Usiombe maishani mwako kukutana na nani? Na Simba. Kuja kuangalia Simba gani anacheza mpira. Mimi ndio moja kitu ambacho kinileta Dar es Salaam. Kuja kuangalia Simba anayecheza
mpira.
Yaani umetoka ulikotoka kwenu huko kuja Dar kwa ajili ya hilo jambo tu.
Nije niangalie. Kwa sababu mimi nimeenda Mbeya nikamuona Simba kwenye maonyesho ya nane nane. Amefungiwa. Akasema usiingiza nini?
Mkono.
Mkono. Huyu ni Simba anaweza kachana nyavu na akakula. Sasa Simba ambaye yuko Dar es Salaam, huyu inatakiwa tumshughulikie. Hana meno, hana kucha.
Unaingiza mkono na
unatoka salama. Unamchezea ulimi unavyotaka. Huyo Simba hata paka ana madhara.
Anakukwarua.
Paka ana madhara kuliko Simba. Simba tunamwachaje? Umenielewa? Simba tunamwachaje? Unaingiza mkono, unachezea ulimi. Unamshika mkia. Unamchezea unavyotaka. Hata kukupalua kupalui.
Katulia.
Huyo ni Simba. Sio nifananisha na mdudu gani? Mdudu gani unaweza kumchezea? Hata mbuzi unakula teke.
Ama mende.
Punda unapigwa teke. Mende anaweza kukusumbua. Mende umeshakutana na moto wa mende. Mende anakera. Sasa Simba hata kukera hajui.
Hata kukera
hajui. Sasa huyo ni Simba.
Mmeposti mkasema kwamba walikuja na jezi za kuskani. Nini nyie mlichowafanya?
Mimi jana nimeskani nimeona mawigi tu. Jana nimewaskani nimeona mawigi. Au nyi
kwenye nini yani?
Kwenye yale zile batiki zao nimeskani nimeona mawigi. Kwani nini sasa mimi nadanganya?
Ukiskani unakutana na Diadora.
Wewe ukiskani unaona mawigi. Tena yale mawigi ya mama nani sio? Naongeaga sana nani na mama nani sio?
Yupi?
Kuna mama moja wa Simba pale anaongea ongea sana. Ukiskani unalikuta wigi lake. Sasa hiyo ni jezi hiyo. Hiyo ni jezi. Nakuuliza. Jezi unaskani unaona mawigi. Hamna kazi. Ndio maana naambieni Simba Tulionayo Tanzania au Dar es Salaam ni vichekesho, si ni mchoro. Ukiweka kwenye maji ukilowana tu umeachika. Umenielewa? Kwa mimi nataka niwaambie kwa ubora huu wa Yanga, tena pale jana wana bahati, hajamuona Musa Balakonte, hajamuona.
Nani?
Ndio.
Wao waliopiga chenga hivi wakajifanya ametuzunguka, tumemuona.
Kante.
Alikabwa na nani pale unajua? Andambwile.
Aziz.
Azizi Andambwile. Huyo Konte alionekana. Nikasema huyu kweli ndio kimataifa. Huyu ndio kuwasaidia Simba. Hamna kitu. Sasa tukimweka Musa Balakonte pale, tukimweka Musa Balakonte, mziki mwingine. Haya, hawajamuona Kouma. Hawajamuona nani?
Kouma.
Kouma.
Kouma. Hawajamuona Dumbi akicheza dakika nyingi. Jana akacheza takriban dakika kama 30. Umenielewa? Kama dakika
30.
Kouma. Sasa Kouma anakuambia nani, Dumbia anakuambia ninahitaji muda nicheze nao hao. Umenielewa? Bado hajaona wale watoto wa Kizanzibari. Akina Ninchu, kina Kasimilo wanawatamani sana. Kwenye hii supu wanatamani. Leo hii tunavyozungumza, Simba kuna safari ndefu ya kufikia hatua alivyofikia Yanga.
Kwenye kuifunga.
Simba haji kumfunga Yanga.
Maji, mlizungumza kamsema mara 10 mfululizo mnyama atachezea. Kwa hiyo sasa hivi sio mara 10 tena, ama tuseme ni daima dumu.
Simba kuja kumfunga Yanga mpaka Engineer Hersi na GSM wazeeke. Mimi nataka niwaambieni, Simba akitaka kumfunga Yanga mpaka Engineer Hersi na GSM wazeeke.
Chebe ba. Utaisevu hii Uchebe.
Isevu. Isevu haijitokea. Wakisikia wale, yani leo tuseme nitajie mzee ambaye unaona amezeeka wa makamo. Nitajie unayemjua.
Mzee gani?
Wewe yeyote.
Awe chukulia tu mzee huyo.
Yeyote yule. Yani wakiona kabisa huyu labda wanamchukua bwana engineer leo.
Tumchukue mzee au mzee Mpili.
Mzee Mpili bado kijana. Mzee Mpili bado kijana. Umenielewa? Yani ikifikia stage ni anaambiwa leo Yanga anacheza, twende ukakae, anapelekwa, anarudishwa.
Anarudishwa.
Simba ndo anaweza kumfunga Yanga.
Okay.
Mna jeuri sana Uchebe.
Tuna jeuri na jeuri hiyo tunayo. Sisi tumeshatengeneza ramani, mfumo.
Mmeipata code.
Umenielewa? Kodi. Yaani Simba kila kija, wewe ukimwona Simba anakuja kucheza na Yanga, wewe hesabu Yanga bingwa. Yaani ukiona tumepangiwa tarehe na Simba, hesabu Simba tunaanza tu kumwambia tupige ngapi?
Au sio kama
Nikuambia wale watu waongeze ukatili. Tupige 5, 7, ngapi? Ila Simba kumfunga Yanga mpaka Engineer Hersi na GSM wazeeke.
Tayari.
Hiyo lazima niweke wazi. Tusianze kumungunya maneno. Sio kazi ndogo.
Lakini Uchebe, umeuona usajili wa Simba, hebu tuzungumzie kidogo. Tuje kwenye football kidogo. Usajili wao umeuona msimu huu? Inaonekana kitenda kuumana.
Mimi niseme tu kifootball usajili ambao waliobahatika kupata mkopo mzuri ni wa Selemani Mwalimu. Simba msimu huu hajafanya usajili.
ndio.
Hakuna sehemu ambapo ametoa hela. Tukubali tukatae.
Hakuna sehemu wamechukua bure wachezaji
Aliyotoa hela Simba. Nitajie nani wametoa hela?
Neo Maema.
wote hao kutoka Mamelodi,
Ngoja, ngoja. Neo Maema katoka Mamelodi amekuja Simba kwa mkopo. Simba alipe 75% mshahara wa Maema na Mamelodi alipe 25%. Huyo mchezaji wamemnunua, amempewa bure.
lakini pesa inatoka.
Pesa gani?
Hiyo 75% unaizungumza.
Pesa gani? 75% kwenye mshahara. Umenielewa? Huyo mchezaji mzuri. Hivi Mamelodi leo hii walikuwa wanamtaka Pacome Zouzoua. Mamelodi walikuwa wanamtaka Clement Mzize. Kwa nini wasingeng'ang'ana na kina Neo Maema? Kwa nini wasingeng'ang'ana na kina Lushaini?
Waliona hawana msaada kwenye timu. Kule walikotoka Mamelodi walikuwa wanachagua namba 3 la kocha, kwamba akiumia wa kwanza, wa pili, wa tatu wanakuwa wao. Umenielewa? Kwa hiyo sio kusema usajili mzuri ni mkopo wa kawaida. Tunakuja Selemani Mwalimu ni Mtanzania, alienda Wydad.
Kutoka Wydad.
Wydad wamemtoa kwa mkopo kuja wapi?
Simba.
Simba. Ukimwangalia Mpanzu wa mkopo.
Mpanzu wanasema sio kwa mkopo.
Wa mkopo. Nabisha nini? Sisi tulitaka tulibadilisha meza hapa.
Wao wanasema sio kwa mkopo, ulikuwepo Uchebe?
Mkopo mimi nilikuwepo na najua mkataba wa Mpanzu. Wakibisha mimi naonyesha.
Ulikuwepo.
Mimi mkataba wa Mpanzu ninao. Wa mkopo. Umenielewa? Wa mkopo. Ila tulifanya huruma. Tulitaka tuwamalize kabisa. Tumchukue tumweke benchi huku. Umenielewa? Tulitaka tumchukue tumweke hapa benchi. Kuna watu vigogo waliohusika wakasema no, Yanga msifanye hicho kitu, mtaleta madhara, machafuko.
Kumbe kuna vigogo wanahusikaga.
Kuna vigogo walituambia msifanye hicho kitu tafadhali, wakazuia.
Wakazuia deal.
Ila Mpanzu tulikuwa tunamleta huko akae benchi. Hawa wanafuta futa viti, Mpanzu nani Pacome akitoka ndani aone kiti benchi limefutwa. Umeelewa? Wanabisha nini? Haya, nani mwingine unasema amemsajili?
Bajaber Mohamed Bajaber.
Haya, Kenya wamempa bure majeruhi. Umenielewa? Wamempa bure majeruhi. Mchezaji gani mwingine? Nitajie. Nitajie ambaye unaona wamemwaga hela, kila kitu mimi ninacho.
Hassan Kante.
Kante, haya nakwambia sasa. Umenielewa? Kuna timu ambayo ilikuwa imeingia naye mkataba, ikaonekana nafasi yake kucheza kule ni ngumu.
Ndio.
Wakamwambia huyu tumtoe kwa mkopo, aende wapi? Moja ya vigezo ambavyo wameingia na Simba, umenielewa, na hiyo timu kwamba lazima aanze. Alassane Kante ni majeruhi, anaumwa, ila wamelazimisha kucheza, hata jana amelazimishwa.
Ndio. Okay.
Sasa haya, niambie nani?
Mwingine Nabi Kamara.
Nabi Kamara ndio hamna kitu pale.
Nabi Kamara.
Nabi Kamara hajatoa hela, alikuwa yuko free, free agent. Ni sana kitu, yani umeokota mlungutu la hela dampo, unaliacha, unalichukua.
Unalichukua.
Ndio Simba walichokifanya, lakini sio mchezaji mzuri.
Ndio.
Jana alikuwepo mpaka anafungwa goli, sio alikuwa karibu na nani pale na Alushaini, sio alikuwa pamoja? Walifanya nini?
Walifungwa.
Walifungwa. Semeni walifungwa.
Walifungwa.
Wamefungwa. Wamefungwa. Leo huku haya, muangalie
Na
Israel Mwenda, Boka, Dickson Job, Ibrahim Bacca waliruhusu Simba kwamba afunge goli.
watu hawapiti.
Wewe wakipita tu wanakutana na moto wa Diarra, wanaunguzwa, wanabaki kulaumu. No, Yanga tunajua Simba, ndio maana wachezaji wakubwa, sisi ni timu kubwa, tuna wachezaji wakubwa, tuna wachezaji wa kimaamuzi wanaojua kucheza game kubwa. Umeelewa? Simba wachezaji wao leo hii Ken Gold angekuwepo kwenye ligi, Simba anapata matokeo.
Ken Gold.
Angekuwepo kwenye ligi, Simba angepata matokeo.
Ndio.
Ndio level yake.
Kwa hiyo sasa hivi hatapata matokeo.
Kwa nani? Mbeya City amejipanga, Mtibwa amejipanga. Haya, hao waliokuwepo kwenye ligi muda wote wameimarika. Leo hii tunavyozungumza, Singida Black Stars ana kombe, Simba na kombe.
Simba hana kombe.
Na waandishi semeni, Singida Black Stars sasa hivi tunavyozungumza na kombe ya CECAFA. Simba na kombe. Yanga na makombe mawili, Simba na kombe. Tunavyozungumza, Coastal Union ametoka kushiriki michuano migumu ya kujipima kwenda kwenye msimu. Simba amejipima wapi michuano migumu? Onea, mtauona moto wao. Haya wametuletea. Simba ndio hiyo. Hata meno hamna, kucha hamna. Tunachezea tunavyotaka.
Unafanyaje?
Uchebe, tunalimalizaje hili? Tulifunge kabisa.
Yanga kwenye vikombe vya ndani tumemaliza, hatuna mpinzani. Matazamio yetu, mategemeo yetu, malengo yetu makubwa ni kushindana kombe la Afrika. Baada ya hapo tuangalie namna ya kucheza kombe la dunia. Kwa mpira wa ndani Tanzania, no doubt, no mpinzani, hayupo wa kumpiku Yanga. Sisi sasa hivi tunaenda kuangalia kwenda kubato na Al Ahly,
Majandi
majandi wa Afrika ndio tunaenda kubato nao. Tukisha bato huko tunaenda kubato na kina Chelsea. Umeelewa? Tunaenda kubato na nani? Ndio Pacome, Doumbia, Lassine Kouma, Andy Boeli Tembo, kina Crispin, kina Chikola. Umeelewa?
Okay.
Kina Edmund John, mkawaone huko. Ndio mwanze kusema Yanga hii vipi? Mbona kama mmeshaenda kwenye anga nyingine? Hadi huku mnatoa dozi tena, hadi huku mna vitabu. Ndio Yanga tunayoitazama. Sisi hatuangalii sasa hivi masuala ya kusema Yanga yetu mnakutana na Simba, unaonaje huo mchezo? Hizo ni matusi, ni dharau. Yanga huko alishajitoa, kashajivua, kama ni nyoka kajitoa magamba.
Magamba. Asante Uchebe.
Asante.